Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru kwa rehema na pendo lako ambalo umeliruhusu tena liwe juu yetu katika siku nzuri ya Jumatatu ya leo. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetupigania usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa mkono wako wa neema umetupa kibali kuiona siku nzuri ya Jumatatu ya leo na wiki hii mpya. Sisi tunalindwa kwa nguvu za Mungu. Sisi ndio wale ambao wewe Mungu unatulinda mchana na usiku. Na ndio maana asubuhi ya leo mioyo yetu ina shukrani kubwa kukutukuza Mungu kwa neema hii ya kipekee sana. Na uhimidiwe Mungu ambaye unatuwazia mawazo yaliyo mema. Unatuwazia mawazo mema hata Jumatatu ya leo. Unatuwazia mawazo mema kwa ajili ya wiki hii. Unatuwazia mawazo mema kwa ajili ya juma hili. Unatuwazia mawazo mema juu ya nchi yetu. Unatuwazia mawazo mema juu ya kanisa lako. Unatuwazia mawazo mema juu ya ndoa zetu. Unatuwazia mawazo mema juu ya kazi za mikono yetu. Na ndiyo maana tunakuja asubuhi ya leo na mioyo ya shukrani tukisema, Baba, asante kwa neema hii ya kipekee sana ambayo umeiachilia juu yetu. Na mimi ninakutukuza Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninasema asante kwa ajili ya nafasi hii tena uliotupa neema tukajifunze neno lako. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa nafasi hii ya kipekee kabisa ambayo Bwana umenipa, na ninaomba Roho Mtakatifu ukanitumie katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kutupa nafasi nzuri ya kwenda kujifunza neno la Mungu katika siku nzuri ya leo. Na mimi Bwana amenipa neema nikaseme ujumbe huu wa kinabii wa kututia moyo na kutujenga kwa habari ya imani. Fungu letu la msingi ambalo tutaenda kuliangalia ni kile kitabu cha Marko sura ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 12. Biblia inasema akaingia Kapernaumu, anamzungumzia Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema akaingia Kapernaumu baada ya siku kadha wa kadha, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu asema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Na mara Yesu alipofahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Mpendwa mwana wa Mungu, stori ya hawa watu waliokuwa na imani ya kipekee lakini ndani yao ni kama wamejawa na uhuni, inatusisimua na kutufundisha jambo la kipekee sana Jumatatu ya leo. Ninasema kama walikuwa wamejaa uhuni kwa sababu najua sio kitu cha kawaida unaenda kuingia kwenye nyumba ya mtu alafu uanze kubomoa. Sio kitu kirahisi. Ilihitaji kama akili yako iwe na ukichaa kidogo. Sasa hawa watu wakiwa wanambeba ndugu yao, sijui kama alikuwa ni rafiki yao, sijui kama alikuwa ni ndugu yao, Hawa watu wanne wanambeba huyu mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kupooza. Wanafanya tukio la kipekee sana la kwenda kubomoa dale la nyumba ya watu na kumsukumizia huyu mtu aweze kufika pale mahali ambapo Kristo alipokuwa. Jambo hili ni jambo ambalo limebeba sura kubwa sana ya kiimani ndani yake juu ya hawa watu ambao watu hawa wanne waliofanya tukio hili. Unaona, ndani yao walikuwa wamebeba imani, walikuwa wamebeba imani kwamba tunamwamini Bwana Yesu kwamba kwa tukio hili ataweza kutusaidia kwa ajili ya ndugu yetu. Kwa tukio hili anaweza hata akatusamehe kwa kitendo cha kubomoa nyumba na kumteremsha huyu ndugu. Wenyewe hawakuangalia gharama ya kubomoa nyumba ya watu, lakini waliangalia kwa imani kabisa namna ambavyo Mungu atamhudumia huyu ndugu kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Kwa hiyo wakafanya kitendo hiki ambacho kilikuwa sio kitendo cha kawaida kabisa katika hali ya kawaida, kwenda kuvunja nyumba ya mtu na kutelemsha godoro ili huyu mtu ambaye ni mgonjwa aweze kukutana na Yesu. Yalikuwa ni mazingira ya tofauti sana. Na Biblia inasema kwamba Bwana Yesu alivyoiona imani yao, ilibidi amhudumie yule ndugu ambaye alikuwa ni mgonjwa. Nikatafakari sana swali hili, namna ambavyo Bwana Yesu alivyoona imani ya hawa watu wanne jinsi ilivyokuwa ya thamani, na hata akaamua kumponya huyu mtu ambaye alikuwa mbele yake. Yesu hakuangalia gharama ambayo ilikuwa imeonekana ya uharibifu wa nyumba ya watu. Yeye aliangalia ile imani ya watu hawa wanne waliombeba kumleta kwake ili aweze kuponywa. Nikajiuliza swali jingine, ni mara ngapi watoto wa Mungu katika kizazi chetu leo tuna utayari wa kubeba gharama kwa ajili ya watu wengine? Ni mara ngapi tunakuwa na utayari wa kubeba gharama kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya rafiki zetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya jamaa zetu, kwa ajili ya wapendwa wenzetu katika kanisa? Mara ngapi tunaweza tukawa na utayari wa kubeba gharama kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Watu hawa wanne walibeba gharama isiyokuwa ya kawaida na walikubali kufanya uharibifu ili tu ndugu yao huyu, jamaa yao huyu aweze kuponywa. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana ndugu. Na unajua kwamba huyu ndugu alikuwa na ugonjwa wa kupooza. Ugonjwa wa kupooza ni moja wa ugonjwa ambao unasumbua watu sana katika majira na nyakati zetu hizi, kwa sababu mtu anapoumwa ugonjwa wa kupooza maana yake ni nini? Hawezi kufanya chochote, maskini wa Mungu. Viungo haviwezi kufanya chochote katika maisha yake. Kwa hiyo unamkuta anakuwa kwenye wakati mgumu, anahitaji msaada wa watu. Ndio maana unaona watu hawa wanne wanambeba kwa ajili ya kumpeleka kwa Yesu ili aweze kuponywa, ili aweze kufunguliwa, ili aweze kuwekwa huru. Na Bwana Yesu alivyofahamu dhamira yao njema, nafikiri angekuwa mtu mwingine labda katika akili ya kibinadamu angeweza kuona tu kwa habari ya uharibifu wa nyumba, lakini Yesu aliangalia dhamiri njema ya hawa watu waliompeleka huyu mgonjwa kwake. Aliiona ile dhamiri njema waliokuwa nayo, wakitamani kumwona ndugu yao akipona, wakitamani kumwona ndugu yao akifunguliwa, wakitamani kumwona ndugu yao akiwekwa huru. Ndio maana wakaamua kumpeleka na kufanya uharibifu wa nyumba ili tu huyu ndugu aweze kuponywa. Pendwa mwana wa Mungu, asubuhi ya leo Bwana anataka kutuona namna ambavyo na sisi tunakuwa na utayari wa kubeba mambo kwa ajili ya watu wengine. Anatamani kutuona tuweze kubeba mambo kwa ajili ya watu wengine. Biblia inasema katika kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili, Biblia inasema kwanza mstari wa kwanza, basi ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, yakiwapo matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwapo huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Sikiliza sasa mstari wa 3, anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii kama mauti, hata mauti na mauti ya msalaba. Mpendwa mwana wa Mungu, ninachotaka kusema ni nini? Bwana Yesu anataka kutufundisha jambo moja siku ya leo, Jumatatu ya leo, tunapoanza wiki hii, namna ambavyo ni muhimu sana tusiangalie mambo yetu tu binafsi, lakini tujaribu kuangalia na mambo ya watu wengine. Ni mara ngapi tunakuwa tayari kuangalia mambo ya wafanyakazi wenzetu pia? Mara ngapi tunakuwa tuko tayari kuangalia mambo ya rafiki zetu pia? Mara ngapi tunakuwa na utayari wa kubeba mambo ya watu wengine? Maana Biblia inasema tusiangalie mambo yetu tu binafsi, lakini tuangalie na mambo ya watu wengine pia. Tuwahesabu, tusijivunie kujihesabu sisi kuwa ni bora, lakini tuwahesabu na wengine kuwa ni bora kama nafsi zetu. Kama tukiweza kujihesabu hivyo, ninadhani tutaishi kwenye dunia yenye raha na yenye furaha sana, ambayo inaweza ikaleta matokeo makubwa sana katika ulimwengu huu, na hivyo Mungu anaweza akatukuzwa. Kwa hiyo Bwana Yesu alivyowaona watu hawa wanne wakiwa na dhamira hii njema ya kutaka ndugu yao aweze kuponywa, ya kutaka ndugu yao aweze kuwekwa huru, ya kutaka ndugu yao aweze kuponywa katika ugonjwa huu, Yesu anaamua kumponya ndugu yao. Mpendwa mwana wa Mungu, magonjwa ni kati ya mambo ambayo huwa yanaumiza sana moyo. Ni bahati nzuri tu kwamba Biblia haisemi vizuri kwamba huyu ndugu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kupooza kwa muda gani. Lakini katika historia ya Biblia kuna watu walikuwa na magonjwa zaidi ya miaka 10. Yaani magonjwa yamewasumbua kwa muda mrefu sana. Yamewasumbua kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Wametafuta tiba huku na kule. Biblia inamsimulia mama mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Miaka 12 mtu anasumbuka na ugonjwa. Lakini Biblia inazungumza kuna watu wengine walisumbuliwa na magonjwa, walizaliwa na hali ya udhaifu katika mwili mpaka wanafikisha miaka 40. Unaweza ukaona namna ambavyo udhaifu unaweza ukatupa shida katika maisha yetu, na hivyo tukashindwa hata kukosa, tukawa tunakosa hata tumaini la kumwangalia Mungu katika maisha yetu. Nisikilize mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo. Kuna majira ndugu, Mungu anatamani kutuona namna ambavyo tunamwamini yeye. Hata kama wakati mwingine tumeteseka na magonjwa, tumeteseka na tabu kwa kiwango gani. Haijalishi tutakuwa tumeteseka kwa kiwango gani katika shida ambayo imetuzinga katika maisha yetu. Lakini cha msingi ambacho Bwana anataka kukiona ni namna ambavyo sisi tunaweza tukamtumaini yeye katika hali ambayo tunaipitia. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ni muda mrefu tumesumbuka, haijalishi ni muda mrefu tumepata tabu, lakini Mungu anatamani kutuona sisi tunamtumaini yeye. Inawezekana kweli tumeugua kwa muda mrefu, tumekuwa wagonjwa kwa muda mrefu, tumekuwa dhaifu kwa muda mrefu. Lakini Mungu anatamani kutuona namna ambavyo tunaweza tukamtumaini yeye katika hali ya ugonjwa, katika hali ya udhaifu, katika hali ya kupungukiwa, katika hali ya kuwa duni. Mungu anatamani kutuona tunamtumaini yeye, tunamwangalia yeye, tunamtegemea yeye, kwamba jua liwake, ya kwamba mvua inyeshe, tunamwamini Mungu anaweza akatuponya. Tunamwamini Mungu anaweza akatutokea. Hata katika hali hii ninajua kwamba Bwana anaweza akanitokea na kuweza kuniponya pia. Unisikie mtoto wa Mungu, wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye ni dhaifu, uko kitandani leo, uko katika kitanda, aidha uko nyumbani au uko hospitalini, nikutie moyo mpendo wangu. Bwana Yesu amenituma kwako asubuhi ya leo nikwambia kwamba Bwana yuko tayari kukuponya. Haijalishi kwamba umekaa katika muda mrefu katika hali ya ugonjwa ambao unakusumbua kwa muda gani, haijalishi umekaa katika hali ya udhaifu huo kwa kipindi cha muda mrefu, lakini Mungu yuko tayari kwenda kukuponya pia. Yeye ni yule yule jana na leo na hata milele.
Anaweza akakuponya pia hata siku hii ya leo. Na mimi ninataka niende nikakuhudumie wewe ambaye inawezekana ndani yako umetamani kuona Mungu akikutoa katika hali ya udhaifu ulionayo. Inawezekana ni katika hali ya ugonjwa, inawezekana ni katika hali ya uchumi, inawezekana ni katika hali ya masononeko, inawezekana ni katika hali yoyote ile. Umeugua ugonjwa huu kwa muda mrefu, umeumwa kwa muda mrefu, na unatamani kuona Bwana Yesu akikusaidia. Nitaenda kuomba kwa ajili yako. Nitaenda kuomba kwa ajili yako. Lakini ukumbuke mpendwa mwana wa Mungu, Yesu aliangalia imani ya hawa ndugu. Aliangalia imani ya hawa watu wanne waliombeba huyu mtu, wakiamini ya kwamba akifika kwa Bwana Yesu kwa hakika ataponywa. Na mimi nimekuletea habari hizi njema. Yesu yuko tayari kukuponya. Yesu yuko tayari ndugu yangu kukuponya katika hali ya udhaifu ambayo unaipitia, katika hali ya ugonjwa ambao unaipitia. Leo Bwana anataka kukuhudumia. Leo Bwana anataka kukuponya. Leo Bwana anataka kukufungua. Leo Bwana anataka kukuweka huru. Na mimi ninatamani kuomba kwa ajili yako, na ningetamani sana kuomba kwanza na wewe ambaye unajisikia ndani yako kuwa unatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatamani kumpokea Yesu Jumatatu ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alafu baadaye nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kuponywa. Yesu yuko tayari kukuponya ndugu. Ni wewe tu kumwamini yeye. Ni wewe tu kumtumaini yeye. Ataenda kukuponya. Nina hakika na hilo, wala sina shaka. Bwana ataenda kukuhudumia kabisa. Lakini ninataka kwanza niombe na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, sema maneno haya, muungamo haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo nimesikia neno lako la uzima, ninatamani kuponywa na wewe. Ninaomba unihurumie sasa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Bwana, ninaomba uniongoze. Bwana, ninaomba unitawale katika jina la Yesu. Amen. Kwanza nikupe hongera mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambaye umempokea Yesu asubuhi ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hongera sana kwa kumpokea Yesu. Lakini kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, ambalo utakuwa unaenda kujifunza neno la Mungu. Tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, ambalo utakuwa tayari kwenda kujifunza neno la Mungu kila wakati na kuomba. Kanisa ambalo linakutana kwa ajili ya kuomba na kujifunza neno la Mungu litakusaidia wewe kukua kiroho, kumjua Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo usifanye makosa ya kuokoka halafu ukae nyumbani. Ni muhimu sana utafute kanisa ambalo liko karibu na wewe ili uendelee kujifunza neno la Mungu. Lakini kama utakuwa ndio mara yako ya kwanza kabisa leo kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninaomba nikupe namba yangu hii. Nitafurahi sana kama utanitumia majina yako kamili ili tuendelee kukuombea. Mimi pamoja na timu yangu ninatamani niendelee kukuombea wewe ambaye umeokoka leo, kwa sababu ya neno hili ambalo Bwana amezungumza na wewe. Ninatamani niendelee kukuombea, na ninaamini kuna mambo mengi ambayo unatamani kujengwa kwa sehemu. Kwa hiyo ninaomba uchukue namba hii, utanitumia tu majina yako. Majina yako tu, ninataka majina yako ili tuendelee kukuombea. Chukua namba hizi 0758 0758 44 38 73. Nitarudia. Chukua namba zangu hizi, unaweza ukanipigia wakati wowote, ukanitumia majina yako, kamili ili tuweze kukuombea. Andika namba hii 0758 44 38 73. Utanipigia halafu tutaenda kuomba pamoja nawe kwa jambo lolote. Tutaendelea kuombea pia ili Mungu akusaidie usimame imara katika wokovu.
Acha sasa nikaombe kwa ajili yako mpendwa wangu. Baba, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba yangu, ninakushukuru sana kwa neema hii ya kipekee mno. Ninakutukuza Mungu mwema na mwaminifu, maana wewe ndiye Mungu ambaye unatuokoa bure na damu yako yatusamehe uovu na makosa yote. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu aliyeokoka, na ninakutukuza Mungu kwa neema hii ya wokovu ulioweka ndani yake. Maana wewe ni Mungu ambaye unataka kutusaidia tukue katika kukujua wewe. Basi majira haya Baba yangu na Mungu wangu, ninamkabidhi mtoto wako huyu siku nzuri ya Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Wiki hii yote Baba ninaiweka mikononi mwako, siku 7 za wiki hii, masaa yote ya wiki hii, dakika zote za wiki hii, majukumu yote ya wiki hii ambayo mtoto wako anaenda kukabiliana nayo. Baba, ninatamka baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekutumaini popote anapoenda kuingia na kutoka. Baba, ninauliza neema ya mkono wako wenye nguvu. Ninauliza neema ya mkono wako Mungu unaotenda ishara, miujiza na maajabu. Ninauliza neema ya mkono wako Baba ambao unaweka watu huru, ukamweke huru mtoto wako huyu anapoenda kuingia na kutoka katika siku njema ya leo na katika wiki hii nzima. Nami ninatamka baraka kama kuhani ambaye umenipa neema ya kufanya kazi katika madhabahu hii, na ninamkabidhi mikononi mwako huyu mtoto ambaye amekuwa ni dhaifu, ambaye ni mgonjwa, na asubuhi ya leo amesikia neno lako Mungu la kinabii la uponyaji. Wewe Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wewe ndiye ambaye ulimponya huyu ndugu ambaye alikuwa na ugonjwa wa kupooza. Baba, katika jina la Yesu ninauliza mkono wako wa uponyaji mahali popote ambapo yuko mtoto wako huyu ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa kupooza, mahali popote alipo, mahali popote alipo, Baba, ninaomba mkono wako wa uponyaji. Baba, ninaomba mkono wako wa uponyaji Bwana, ukawe juu yake, ukawe juu ya mtu huyu, ukawe juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea ugonjwa wa kupooza, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu kuachia mwili wa mtoto huyu. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe ugonjwa wa kupooza, ewe ugonjwa wa kupooza, ninakuamuru achia mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu inatembea kwenye mwili wako, wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa ambaye umepooza. Lakini pia ninatamka uponyaji juu ya mtu huyu ambaye anasumbuliwa na homa ya ini. Yesu Kristo, wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hujawahi kushindwa kuponya ugonjwa wote. Katika jina la Yesu Kristo, ninaukemea ugonjwa wa homa ya ini. Ninaukemea ugonjwa wa homa ya ini. Ninaukemea ugonjwa wa homa ya ini ndani ya mwili wa mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Ninaponya ugonjwa huu, ninaponya udhaifu huu, ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaponya katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu yako ndani ya mwili huu Bwana, ukaponye Baba. Ninakausha maumivu yote kwenye ini hili katika jina la Yesu, ninakausha kwa jina la Yesu. Na Baba, ninaachilia uponyaji. Baba, ninatamka uponyaji juu ya kansa yoyote katika mwili wake, kansa na majina yake, kansa na kategori zake, kwa jina la Yesu Kristo ninauamuru kuachia mwili huu wa mtoto huyu wa Mungu aliyoko hospitalini na aliyoko nyumbani na aliyoko barabarani, aliyoko kwenye gari, katika jina la Yesu ninaponya udhaifu huu, ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu kila udhaifu, kila ugonjwa ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Baba, ninatamka baraka mtoto wako anapoenda kuingia na kutoka katika siku ya leo, haijalishi udhaifu wowote ndani yake. Baba, ninatamka baraka, ninatamka afya juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wala ambao wamesumbuliwa na nguvu za giza, ninaamuru kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, enyi pepo wachafu, enyi majini mliojificha ndani ya mtu huyu, ninawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu kumwachia. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu kumwachia. Ninakuamuru achia mtu huyu. Ninakuamuru achia mtu huyu. Nguvu za kichawi ndani ya nyumba hii, ndani ya biashara hii, ninakuamuru kuachia. Ninakuamuru kuachia kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo ninatuma moto wa Roho Mtakatifu nikiangamiza kila nguvu za pepo wachafu, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza. Ninaamuru kuachia mwili wake, ninaamuru kuachia nafsi yake, ninaamuru kuachia moyo wake kwa mamlaka ya jina Yesu. Ewe pepo, achia moyo huu, achia moyo huu, achia moyo huu, achia moyo huu kwa mamlaka ya jina Yesu. Na Baba, ninaachilia neema yako juu ya mtoto wako huyu. Baba, ninawabariki watoto wako hawa wa kike na wa kiume wanapoenda kuingia na kutoka Jumatatu ya leo na wiki hii nzima. Bwana, ninaomba ukawatembelee. Bwana, ninaomba ukawazunguke. Ninaomba utukufu wako ukawe juu yao. Wewe ukawalinde wanapoingia na kutoka. Bwana, wajalie neema ya kufanikiwa katika mambo yote. Baba, ninatamka baraka kwa jina la Yesu Kristo kwa kila kazi njema watoto wako hawa waliosikia neno lako leo wanapoenda kufanya majukumu yao. Baba, ninatamka baraka kwa jina la Yesu Kristo na wafunika kwa damu ya mwana kondoo, wakafanikiwe katika mambo yote, na utukufu wako Mungu ukawape kushinda zaidi ya kushinda kupitia wewe Kristo ambaye Bwana unatushindia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mwamini Mungu pamoja nami kwamba nguvu zake zimekugusa na kukuweka huru. Na mimi nataraji kusikia shuhuda zako, wewe ambaye kuna kitu Mungu amefanya, kuna uponyaji Yesu amefanya. Natamani kupata ushuhuda. Kama nilivyotangulia kusema, namba zangu ni 0758 44 38 73. Wewe nitumie ujumbe, kama utakuwa huru kunipigia nipigie, na nikutakie baraka za Mungu. Majina yangu ninaitwa Mtumwa wa Kristo, asiyekuwa na faida Shagiru. Mungu wangu aliye hai.